Hi, do you know how to use these words? Unajua jinsi ya kutumia haya maneno? Where, were, were, was, was. Kama gisi nilisema kwenye video ambayo hii hapa video nilisema kwamba tunatumia were kwa ikiwa unaongelea vitu vingi ama unaongelea watu wengi, lakini tunatumia was ukiwa unatumia kitu kimoja ama unaongelea, I mean, unaongelea kitu kimoja ama unaongelea mtu mmoja. Example, unaweza ukasema she was at hospital. She was at hospital. Alikuwa hospitali. Lakini tukitaka kuzungumzia walikuwa watu wengi, they were at hospital. They were at hospital. Hauwezi ukasema they was, hiyo ni incorrect, haiko sahihi. Lakini ukitaka kusema they were at hospital, they were at school, they were cooking yesterday, maana yake kwamba walikuwa wanapika yesterday. They were cooking yesterday. Hauwezi ukasema they was cooking, no, hiyo ni incorrect. Okay, so kama unataka kuzungumzia kitu kimoja utasema it was beautiful day, maana yake ilikuwa siku nzuri. It was beautiful day, ilikuwa siku nzuri, na ambayo hizo zote was, were ni past ya are na is. Tunatumia are, past yake ni were, ambayo is past yake ni was. Okay, I hope ume understand jinsi ya kutumia were na was. Najua tena hautakuwa ku struggle na hautakuwa kuzitumia tena vibaya. Peace friend, bye, subscribe, bye bye.